Kwamba unajaribu kusafisha kuta zote za meno, unasafisha pia na ulimi. Lakini kwa haraka haraka kwamba unaposafisha unaweza ukawa na utaratibu maalum. Kwa mfano ukaanza meno ya juu kulia, ukayasafisha sehemu zote, kuta zote, kwa ndani, kwa nje na sehemu za kutafunia. Unakuja sehemu ya juu katikati unayasafisha, unakuja sehemu ya juu kushoto unayasafisha kuta zote, alafu unakuja meno ya chini pia kulia unayasafisha kuta zote za ndani, za nje na juu sehemu ya kutafunia. Unakuja sehemu ya chini tena kuta zote za mbele, na meno ya chini mara nyingi ya mbele yana kuta mbili, ya nje na ya ndani, na meno ya nyuma yale masegego ambayo ni premolars na magego molars ndio yanakuta karibu ya ndani, ya nje na za katikati. Sasa kuta za katikati yanapokutana meno ndo kuna shida kidogo. Kwa hiyo inabidi upate pia visaidizi vingine vya kusafisha meno, kwa sababu mswaki peke yake hausaidii. Na ndio maana tunashauri kwanza utumie mswaki ambao una manyoya membamba, ambao angalau yanaweza kupita pita sehemu nyingi. Lakini zaidi ya mswaki unatakiwa utumie vitu vingine, kwa mfano nyuzi maalum zinaitwa dental floss. Zile zinaweza kupita katikati ya meno kwenye zile kuta za nyuma na za mbele ya jino ambazo zinaweza kusafisha meno vizuri zaidi. Ukimaliza hapo, unamaliza unasafisha na mswaki vizuri. Ulimi, samahani. Ulimi unasafisha kwa kutumia mswaki wako, lakini kama utaweza kupata vikwangua ulimi, kuna vifaa maalum vya kusafisha ulimi unaweza ukatumia. Lakini pia kuna vitu vingine vya nyongeza vya unapoenda kwa daktari kama una tatizo lingine, labda meno yako yametoboka sana au una matatizo ya fizi, kuna dawa za kusukutua za aina nyingi ambazo unaweza kushauriwa kwamba tumia dawa hii kwa mara ngapi kwa siku, na hizo dawa za kusukutua zinasaidia kukinga meno kutoboka, zinasaidia kutunza fizi zetu. Hata hiyo issue tuliyozungumzia ya harufu mbaya, zipo dawa nyingi tu za kusukutua ambazo zinaweza kusaidia. Kwa hiyo ukifuata huo utaratibu wa kusafisha kinywa ni vizuri, lakini cha muhimu uwe na mswaki bora, kwa sababu sio kila mswaki unaweza kusafisha vizuri. Mswaki, usitumie mswaki zaidi ya miezi miwili. Mswaki miezi miwili, maximum miezi mitatu wanasema. Lakini mswaki uwe mzuri na manyoya yake yawe membamba. Pamoja na hayo, kuna mtu naona anacheka, inawezekana na mswaki toka mwaka jana na huu mwezi. Yeah, mswaki unakuwa na yale manyoya yamelala, yamekuwa kama nywele za Bob Marley. Yeah, mswaki mzuri, na pia dawa ya meno iwe dawa ya meno yenye madini ya fluoridi, kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba madini ya fluoridi yanasaidia katika kutunza na kuzuia meno kuoza. Na hayo madini ya fluoridi pia yana viwango tofauti. Kwa hiyo ndio maana watoto wana dawa zao na watu wakubwa pia wana dawa zao za meno. Kwa hiyo ukifuata huo utaratibu, na kitu kingine cha mwisho ni muda. Usisafishe tu meno nusu dakika umemaliza, angalau dakika 2 mpaka dakika 3. Ya, lakini kuna watu wengine ambao wana matatizo mengine, anaweza kushauriwa labda kwa muda mrefu zaidi kutokana na tatizo lake. Kwa hiyo kila mtu atakapoenda kwa daktari wa meno atamshauri. Katika kuelekea siku ya kuadhimisha siku ya afya na kinywa na meno duniani ambayo itakuwa tarehe 20 Machi mwezi huu, kitaifa hizo sherehe tutazifanyia mkoani Katavi. Tumekuwa na utaratibu huo wa kufanya kila mwaka mikoa tofauti kuanzia mwaka 2016. Zamani tulikuwa tunafanyia toka tumeanza kuadhimisha haya maadhimisho tumeanza 2014, lakini tulikuwa tukifanyia Dar es Salaam, lakini kuanzia mwaka 2016 tukaanza Dodoma, tukaenda mkoa wa tulianza Morogoro, samahani, tukaenda Dodoma. Baada ya Dodoma tukaenda mkoa wa Mara, mwaka jana tulikuwa mkoa wa Arusha, na mwaka huu tunaenda Katavi. Kule Katavi tutakapoenda, tumeona tutenge wiki nzima. Maadhimisho ni tarehe 20, lakini sisi tutakuwa Katavi kuanzia kesho in fact, lakini huduma zitaanza tarehe 14 mpaka tarehe 20 siku ya kilele. Kwa hiyo tutaenda sehemu mbalimbali za mkoa wa Katavi, tutatoa elimu ya afya ya kinywa na meno, tutafanya uchunguzi, tutatoa ushauri wa afya ya kinywa na meno, na kikubwa zaidi tutatoa matibabu ya kinywa na meno kwa wananchi wa Katavi na mikoa jirani, na zaidi pia tutafanya upasuaji na urekebishaji wa midomo wazi kwa watoto au watu wazima wa maeneo ya mkoa wa Katavi na mikoa ya jirani. Kwa hiyo kuanzia hiyo tarehe 14 watu tunawakaribisha wafike. Taarifa tumeshatoa mkoani Katavi. Tunamshukuru pia mkuu wa mkoa wa Katavi Mheshimiwa Juma Homera amehamasisha na anaendelea kukusanya Watu na kuwaeleza kuhusu zoezi letu hilo na kuwatayarisha kwamba tunakwenda ili watu wengi zaidi waweze kupata huduma. Pia tunapenda kuishukuru Wizara ya Afya, tunapenda kushukuru TAMISEMI kwa kutusupport na wadau wengine mbalimbali wengi ambao wametusaidia kufanikisha hili zoezi la sisi kwenda kufanya huduma hiyo kule mkoani Katavi. Hili zoezi kama nilivyosema tulianza kuzunguka mikoani mwaka 2016. Sasa hivi tumeona kuna maendeleo makubwa yamepatikana, kwa sababu kwa mara ya kwanza tulivyoenda Morogoro hatukufikisha hata watu 6,000, tulikuwa 5,000 na kitu kuwaona. Lakini tulivyokwenda mara ya pili mkoani, mara nyingine inayofuata 2017 mkoani Dodoma tukaweza kuwaona watu 6,700. Na muelewe kwamba sio Dodoma tu, tukifanya hivyo inakuwa kitaifa Dodoma kwa mfano, lakini na maeneo mengine shughuli za huduma zinaendelea. Lakini tukaongeza bidii kwa sababu kadri tulivyokuwa tunafanya tuligundua kwamba kuna tatizo la uelewa katika jamii ya matatizo ya afya ya kinywa na meno. Watu wengi wanafikiria tu madaktari wa kinywa na meno ni meno tu, ni kung'oa, na matatizo ya meno ni kuoza kwa meno na kung'oka, lakini kuna matatizo mengine mengi. Kuna namna ambayo tunawafundisha watu namna ya kutunza meno yao, afya ya kinywa kwa ujumla, matatizo ya mafizi ambayo ni matatizo yanahusiana na magonjwa mengine mengi sana. Kwa hiyo ukiangalia tulivyokwenda Mara tukaweza kuona watu zaidi ya 37,000, kwa tuliongeza idadi takriban watu wengi sana. Na baada ya Mara tukaenda mkoani Arusha. Mkoani Arusha tumeweza kuwaona watu zaidi ya 72,000. Na mwaka huu sasa ambao tunakwenda Katavi tumejiwekea lengo la kuwaona watu zaidi ya 95,000. Kwa hiyo kila mwaka tunaongeza idadi ya watu, tunaongeza pia huduma tunazozitoa. Kama miaka ya nyuma tulikuwa hatuna upasuaji, sasa hivi tumeanza na shughuli za upasuaji na wadau wetu mbalimbali tunashirikiana nao.